Leo parce que aingie musiku ya leo pourvu que tuweze kujisavourer mwi wakati yote. Mko natufuata ba mingi, mwingine anasema cette chanson me fait plaisir. Vétérinaire Claude, eh? Ni vet Claude clinicien mito ya njia panda, njia panda, njia panda. Différence iko wapi? J'espère que Claude kuna tufuata, tunasema merci. Tuko déjà na ba invité hapa, biko déjà mtabafata leo. Watajiprésenter kwanza. Donc tutaongelea nini leo? Ko journée mondiale ya musique. Alors tutajua ba artiste bamoya bamoya bakwetu leo na tutaona kwanza ma œuvre zao, makose zenye biko natupatia, parce que mukila nyimbo quand même il y a toujours un message kwa artiste wote. Alors avant tuingie déjà mu émission, ndaba proposer kwanza tufate message moya ya mu chanson yao. Après les chansons, puis on va revenir ensemble, tutadébattre nao na nyie pourvu que uparticipe kui débat, il suffit unatutumia message yako tu ku numéro 09 90 80 50 43. Certainement wengine watasema maréseaux zingine, hata tia maréseaux zingine, ujikaze kwanza tuutilize kwanza hii numéro, on va y revenir après ku wengine. Na ku WhatsApp déjà wengine biko natuandikia ku WhatsApp, tunasema merci. Wengine biko na tutumia mu groupe déjà ya Moto TV, tunasema nabo merci. Tungali limoya atu ya jana, tusavoure kwanza hii chanson Usirêve. Après mie na weye tutajua message gani njo iko mu chanson ya Usirêve. Après utajua bale benye balimbaka ni banani na utaweza kubaposer question. Merci, tufate chanson.
Wasa. It's your boy Pads. One man.
Top Studio.
Alongside Nana Shine.
AMP.
Did the Max on the beat.
Sebo, nyabo, obulamu buka. Maisha leo imekuwa hard, sasa imetubidi sote tuwe sharp. Najua maneno ni mengi, lakini nakubidi kaza. Fanya angewe, usije jikuta maskini kesho. Na umwombe Mungu ndiye anazo baraka za haki. Fanya kazi usirêve.
Top.
Najua anayetafuta ndiye anapata, kwani hii dunia iko matata, usipotafuta utapapyaka. Woman, do it, stand up, hurry up, make up, wake up, wake up, wake up.
Nenda jabidie, fanya kila kazi na bidii, ndugu zako wa karibu usiachilie, elimu na bidii ndiyo mali.
We kaka usirêve, kwani kurêver ni kurester, ni kurester, ni kurester. Kebera obude baba.
Na we dada usirêve, kwani kurêver ni kurester, ni kurester, ni kurester, ni kurester. Kebera obude nyabo. Amayisa walino kabiri kala kulenga nawo muligolo eri bane chitole bataiko silyo lolyolo tukabula cheria omitunji no miholo chiro chobuhanya kosirikola cho uluganda toloba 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 sebo nyabo toloba ya sebo nyabo toloba toloba toloba.
Do it, stand up, hurry up, make up, wake up, wake up, wake up.
Nenda jabidie, fanya kila kazi na bidii, ndugu zako wa karibu usiachilie, elimu na bidii ndiyo mali.
We kaka usirêve, kwani kurêver ni kurester, ni kurester, ni kurester. Kebera obude baba.
Na we dada usirêve, kwani kurêver ni kurester, ni kurester, ni kurester, ni kurester. Kebera obude nyabo.
Top Studio.
Voilà, merci. Nous venons de savourer quand même la première chanson ya wageni wetu. Ndio maana tutawakaribisha kwanza. Comme banasemaka mu français que respect yote inaanziaka kwa mwanamke, tutaanza kwa mwanamke. Jambo la.
Jambo.
Ah, karibu sana.
Merci beaucoup.
Kuko batu wenye biko na chunga, balikuwa kuchunga sana, balikuwa napenda bakujue leo. Unabambia nini kwanza bibi balikuwa na kuchunga?
Merci kutuchunga, finalement on est là.
Ok, merci. Alors est-ce que tu peux te présenter de ton nom kwanza, majina kwa namna pekee?
Je suis Nenel Shine, membre wa IMP.
Wow, merci sana. Alors après tutakurudilia kwa après, tunaanza sasa kwa roi wa leo. Jambo kaka.
Jambo sana wayase. It's boy Parts One Man.
Merci. Part one.
Yes I.
Karibu sana.
Nashukuru sana kunipokea kwa ndani ya emission.
Oui.
Vraiment.
Tuko mu émission.
Ndio.
Émission yetu ni émission ya kila mtu. Mimi na batu benye biko natufata bana participaka kwa émission.
Ndio.
Alors leo humu tutaongelea à propos ya musique, carrière musicale.
Ndio.
Mwile macarrière tutaiwa mena kila mtu.
Ndio.
Na tutaona ma œuvre zao. Déjà œuvre ya kwanza tumeisavourer, Usirêve.
Ndio.
Usirêve, bon, constat yangu mimi na constate que mulipima quand même utiliser art.
Hii ni constat Ndio.
Sijui kama ile art, hii ni constat yangu. Mulifaa avec art.
Ndio.
Alors mimi nataka poser question. Souvent ukiona nyumba ina arrangewe bien,
Ouais.
haikuwa bwana ndio alitia manapa. Ça veut dire c'est la fille. Eh, toi.
Bon.
Ah ah. Donc tungali kwanza kumwanzo. Eh? Atuanja vingine.
Ah.
Alors tukiona par exemple fille mwenye iko na beba manani mabanana.
Ndio.
Mwi clip. Iko na beba mabanana, iko naziuzisha. Tunaona que c'est beau mabitika. Alors question ya kwanza, mulipenda mutransmettre nini mu ma message za vile sa munaonesha musudere iko na sude na yule nanipate wani mwenye anayo pate wani kizo.
Ndio. Mimi niko vrai soudeur, niko vrai soudeur vraiment.
Alors message gani ndio mulipenda mutransmettre kwanza mu chanson Usirêve?
Bon, en bref, message iko wazi. Iko wazi. C'est sûr que bafane wanaelewa tena sana kushinda hata gisi tulifaa.
Ndio.
Gisi wewe kwa sababu umeconstater que mko art.
Niliona kwanza art bikwembe biko nyuma, nasema ah, balikuwa na fula.
Voilà. Ah non, unaona art haionekani kwa mtu mmoja mwenye alicréer.
Ndio.
Mais mwenye aliona ndio anaona tena ya mingi sana par rapport mwenye alicréer.
Okay.
Tu vois? Donc ndio vile gisi wewe ushaona déjà art na mwingine fan kule naye ashaona ile art. Donc en bref, nyimbo message sasa nilisema yake iko wazi. Ni juu kwanza tulimba mulugha yenye kila mtu anajua.
Kila mtu anaelewa Swahili.
Swahili.
Kila mtu anaelewa.
Ah, bon. Tulienda kama Kiganda.
Ndio. Kebero Bobe.
Kebero bude, angalia wakati.
Ndio. Vas-y.
Usicheze na wakati kwa. Alors, sasa tunafanya vile tulipenda na wenzetu. Una sikia Uganda inabeba ba Kongole mingi sana.
Ndio.
Nimeshakuwa ba Uganda.
Na réfugié.
Alors, bare buko kule ba mingi sana kisi kushinda kisi na wazee voilà.
Banaingia tena l'école. Oui.
Buko kule ba mingi sana. Alors, tukafaa vile kale ka Kiganda kadogo tu. Muganda sikia na tume kujiretrouver. Unaona dani nele ni Muganda sana.
Voilà. Alors dada, tutaongea na wewe.
Oui.
Nene.
Shai.
Shine.
Ah. Mwingine anasema kwanza bon après-midi, accent kwa kipindi. Ni Esther toka Risi. Risi ni wapi? À la fin il y a 234. Mwingine anasema bonjour pour l'émission. Comment volent nos visiteurs? Ils vont bien, ils sont bien arrivés. Alors Nene, Nenel.
Oui.
Jina itakia nguvu, itakuwa nakia polepole. Alors question moja yenye tunataka kuposer. Mu chanson tulikuona anuko naongea ku telefone, mu clip mko naambia kose mwingine atumiki. Eske sa mnaambia vile mwingine mu message mlipenda transmettre mu chanson?
Wasa. It's your boy Pats. One Man.
Est-ce que unaonaka bafie peut-être batumika lakini wanatumika?
Studio.
Merci pour la question. Bafille ndio iko natumika mais
Did the Max on the beat.
c'est pourquoi tunapaswa kazia ile message na kukazana kufanya kazi.
Sebo, nyabo, oburamubuka.
Na unaona kuko zingine pengine bafie banawazaka kwa makazi za kiume.
Maisha leo imekuwa hard, sasa imetubidi sote tuwe sharp. Najua maneno ni mengi lakini
Ndiyo.
Ile ya kuuzisha manani pardon
nakubidi kaza. Fanya angewe
Mais non.
na kutengeneza magari, eske fille anapasha olewa na msudere?
Mungu Mungu ndiye anazo baraka za haki.
Sasa
Déjà, cela
Fanya
Banaliza kibili. Sasa mshanson yako
Oui.
Najua anayetafuta ndiye anapata, kwani hii dunia iko matata, usipotafuta utapapyaka.
à propos tukisema tuseme uliandika, unaimba chanson unaandika si bien unaconseiller. Alors tukisema tuko na millionnaire sai yeye atupropose makazi zenye tunapashwa fanya sie wanamke babutembo, wewe
Stand up, hard up, make up, wake up, wake up, wake up.
Nenda jamilie, fanya kila kazi na bidii, ndugu zako wa karibu usiachilie, elimu na bidii ndiyo mali.
utapropose kazi gani yenye mtu anapasha fanya facilement sa pour autant na haenda formation na cornemiste, wewe utapropose kazi gani yenye ule mtu anafanya jua la mke sai aje
Wake up, usireve, kwani kureve ni kureste, ni kureste, ni kureste.
Kazi yenye iko simple na nyumba unapasha
Kebero bude baba.
Nawe dada usireve, kwani kureve ni kureste, ni kureste, ni kureste, ni kureste.
ifanya hata na kunyumba na sana juste kuangalia kwenu hakusema tu na uko pale. Oui.
Merci sana.
Ouais.
J'espère que quand même leo émission kuko wengine wenye watatosha ma idées zenye zingine na hatupendi tena kulala. Ndio maana chanson nasema usirêve. Sasa bro, ile kusudea hapo.
Ouais. Yes, I.
Basi wao wasudere bosi. Maana basi wasudere déjà mnafuata clip déjà wapatie momo déjà soudere sasa vile basi
Amalisa walino kabirikala kulengana wo muligolo eribana ekitole batahiko silyolyolyolo tukabula cheria omitunji nomiholo chiro chobuhanya kosirikola Uganda toloba
wala ushakapima kwa ile kazi
Bon.
toloba toloba
Unaona mimi niko artiste.
sebo nyabo tolobaya
Mimi najibazaka sana surtout naimbiaka surtout sana social.
nyabo toloba toloba
Surtout parce que surtout zaidi sana mimi nafanyaka vitu vya kuconcerner société, vitu vya sawa na vile.
Stand up, wake up, wake up, wake up, wake up.
Alors sasa mimi nafanya mwale clip, mimi najifanya soudeur, najifanya réparateur.
Nenda jamilie, fanya kila kazi na bidii, ndugu zako wa karibu usiachilie, elimu na bidii ndiyo mali.
Ah, ni kwa sababu unaona makazi za mingi zenyewe ziko shabe, ziko na naona surtout ya kuvuta mchafu juu je retrouve. Donc ile ule msoudeur usinifete mara watu kwa soudeur. Kwa taba aba bakuzola mayalala.
Nikureste, nikureste, kebero
Una comprendre? Unakuwa ba kufagia barabara watu kwa social.
Nawe dada usireve, kwani kureve ni kureste, ni kureste, ni kureste, ni kureste.
Yote ni makazi moja zenyewe ziko vraiment kuna mtu anaambia ah vraiment mshiri masizi bilionele boulot ai tu niko niko nafagia barabara. Una comprendre? Donc ça take mie artiste musicien mimi najitransformer mu soudeur. Donc mimi natoka mu niveau yenye watu wananiona kama wanajua pato wana ule pato wana kale kabila danger. Check mimi najirudisha kule kwa soudeur. Donc mimi naonyesha kwamba des fois que kazi yoyote yenye unaweza faa ni kazi kama tu kuna kitu kidogo. Kama unaweza kugharamia familia, kama unaweza kugharamia nani mabezo zako.
Wasa.
Juu unaona watu wa mingi tunakuwa na system moja.
It's your boy Pats One Man.
Unakuwa uko mvivu. Shida unapenda vitu vya kukupitia. Donc mabezo zako zinakuwa za mingi kushinda rendement yako. Sasa unakuta jodo shakuwa frapper, shajiprendre mamondo mwa hivi.
Anapokea $10 mingi kushinda mimi na
Voilà.
Oburabuka.
Donc ndio vitu vya sawa na vile.
Maisha leo imekuwa hard, imetubidi sote tuwe sharp.
Donc salaire yako haiconcorde na dépense yako.
Najua maneno ni mengi lakini nakubidi kaza.
Tu vois, vitu vya sawa na vile ndio vitu tupenda tugusie sana kule. Alors,
Merci vraiment kushaso
Fanya angewe
ouais.
usirêve.
usije jikuta maskini kesho.
Bon, sasa na wengine kuko peut-être wenye wanajiulizaka si bon, c'est vrai ba musicien par exemple millionnaire tuambia tusi
Muombe Mungu ndiye anazo baraka za haki. Fanya kazi usireve.
Ouais.
Najua anayetafuta ndiye anapata, kwani hii dunia iko matata, usipotafuta utapapyaka.
tuanze tuombe aswa ma problème peut-être kazi yenye haingizake na vie yenye tukwamo compliqué tena sana.
Stand up, hard up, make up, wake up, wake up, wake up.
Par exemple unajikuta
Ouais.
Nenda jamilie, fanya kila kazi na bidii, ndugu zako wa karibu
njoo bebe chibalo chimoya cha acier
Eh.
usiachilie, elimu na bidii ndiyo mali.
il faut 500 francs. Donc je vais afikisha 1 dollar parfois il faut bebe vingapi?
Wake up, usireve, kwani kureve ni kureste, ni kureste, ni kureste.
Ni 4. Mito ya leo. Bon, ndarépondre kwa la question.
Alors
Ndarépondre kwa la question avant que uendelee.
Baba.
Nawe dada usireve, kwani kureve ni kureste, ni kureste, ni kureste, ni kureste.
Unaona sana sema 500 francs. 500 francs ni makuta ya mrefu sana. Kushinda kisu unawazia. Unaona wa commerçant. Eh? Mimi express kidogo ya ba commerçant. Commerçant ndaka Kampala, anda China nda apenda rangura vitu. Par exemple atabirangura hata par kilo.
Ndio.
Wala tabirangura fanombe pantalon pour rangura mweka $4. Uko tegosha $1. Una comprendre? Sasa inakuya ta inatoka mkargo Chine pa Kampala.
Amalisa walino kabirikala kulengana muligolo eribana ekitole.
Wanafaa crossbow ma déclaration vitu gani nakiafika kudwani ya Kasindi sasa pa. Pale ni dégâts matériel.
Tena wengine vinashuka.
Chake tena wanakuonyesha kwamba des fois pantalon moja yenye rangura Chine $5, il faut déclarer mwingine $5. Una négocier, una négocier, una négocier. Unafikisha pantalon moja una inakia fika mu fobe. Fobe calcul total mpantalon inakia fika mu 5.5. Unaona kama 0.5 ni ngapi leo? Ni 1000 francs. Si ndio? Ule mpatron iko na ba travailleur wenye bana kulaka tena nabo pusa mu ile pantalon moja. Una comprendre? Utaona kuta commerçant mwenye alidépenser, aliengager $100,000 mu commerce, anakia bénéficier valeur ya $100 par exemple.
Atoshe sasa ma paiement za ba travailleur. Oro chukudere mwenye aliangaje force. Kweli nata dépasser parce que atatumikisha énergie. Anapokea 500 francs par colis. Na comprendre? Ile 500 francs par colis yeye alitumikisha énergie. Mais commerçant alitumikisha makuta. Ukaenda calculer makuta zalitumika, zenye alitumikisha juu apate ile 5 ile 0% itaingia kwa pantalon ma atikisa swa fois nombre.
Peu importe kuweza mingi mais kama kinya
Voilà. Ukaenda calculer venye alifaa unakuta ke Chukudere anamshinda. Chukudere akapata makope. Chukudere akapata makope.
Ndio.
Akapata makope par exemple par jour anakuletea 5000 francs. Ni yake donge yeye patron wayo. Unakomprendre? Yeye atalipa DGI, ajue sasa kama ni nini. Unakomprendre? Ajue donge vingine vyote yeye tu donge siku hakuna tu na force.
No, basha wapatia ma condition faut wanakuwa na bureau.
Bon, wale wanataka trike sana.
Bon, vraiment réponse yenye unapana hatuikatali.
Wale wanawatrike. Iko valable quand même.
Mais kuko wenye batarépondre parce que
Va répondre donc mimi nagombania kushe yote.
ndio
Mimi naonesha kwamba ndio commerçant naye na iko donc vraiment nachukudere nani vile.
iko na makazi mingi ndio.
Iko sababu gizi mimi ile sala nilikuwa niko soudeur. Mimi napata kopi na bwana ushare gari yangu hapa vraiment system.
Tatu kwanza ushafa subiri ya réalité.
Ouais. Ya réalité hapana. Mimi nataka unaona sasa niko député. Wanaongelea vibubu vya kusema. Abakutuma hata basi babu banazo mtu député, banazo kutuma kitu. Babu vya kusema. Mbona tuongelee watu wote wanaongelea nini?
Hapa tuongee.
Mimi unaongelea.
Ndio.
Dongo unaongea mkibubu dongo.
Député
Unaongea mkibubu. Unakwambia unakovenda.
unawakonvaincre. Alors Nenel, ulikuwa na mclip, tungali mclip, ulikuwa na baba manani.
Ndio. Mabanani.
Est-ce qu'on unapaswa penda garçon au wakufia kubeba banane? Unapaswa penda garçon mwenye ni cordonnier tu au kubeba banane. Ube na wewe utaexige déjà use huyu amekuja certainement ndio atasauver akianzia iPhone na mimi naingia mkalevo. Haiko.
Au kupata iPhone huku kwa kupenda upate vitu vya yulu. Ile kazi ya kubeba banane na ule mchonga anaweza hata kusimama force zenu nyewe wawili ndio zinaweza kusimama.
Lyolyolyolo tukabula cheria omitunji nomwiholo chiro chobuhanya kosirikola oluganda
Nenel, unajua ke bafie wanaangukaka sana pembeni sana.
Ah oui.
Neno.
Bon, atukataa 20 000 comme ça.
Ndio frère. Ah ouais.
Eh? Kipata kipomba kia kupatia $200 na yake kapitali ni $5,000. Utamkataa?
Bon, ni défendre kidogo.
No, Nenel.
Oui, wande nilipanda kidogo. Mimi kwa mwanamke kwa wakati.
Ndio.
Unaona surtout monde kwenye inapotelea ndio pale sasa. Merci beaucoup kwa la question. Monde inapotelea ma occasion, nikataka nani ma intérêt occasionnel. Yenyewe inakuwa litapita. Anakupatia ile desa, anakuavare na inapita imeshia pale. Hutapata ingine safra. Mais ile safra yako ya kila siku mpaka milele na milele, unaweza kudiria 1 million. Unakumbuka? Donc intérêt occasionnel, ndio inarudisha Kongo.
Ndio inarudisha Kongo.
Franchement.
On a besoin de gagner.
Vraiment, bon, mimi nangoja kwanza surtout ba bibole na bibole zile ba travailler ba mufu, wana travaillaka. Mais ile ma intérêt occasionnel surtout zina perturber vitu. Donc unaona kile shamba tuko na cop, tunafanya coopération. Cop tuna ipeleka mu niveau yenyewe tutakuwa napokea kila siku. Shake bana ndio kufanya nini? Bana devier, bana kudevier, ewa ni master. Acha vile ikipeleka masa sambale njoo hapa mbio mbio de façon que je trouve. Wacha ile cop. Oro ile cop ilikuwa ni projet kwa sababu mkulima wa kakao. Hazi nalima mara wa msemeni na ngoya anangoya matunda hapa. Mais ile senga sitaisha. Itakuwa continuellement. Kila mwaka ana récolter, kila mwaka ana récolter. Una comprendre? Donc intérêt occasionnel vraiment ile kwanza surtout ukaangalia tuligusia ile point ile usireve.
Unaona? Wewe usireve.
Tuepuke kwanza ile maintérêt occasionnel. Mtu bonge juu une fille juu mtu akavoir, ah ule mama ni wadibale tu. Ule ni wadibale.
Kama mtu.
Ankwake unaona uko na nguvu ya kupata zile madibale kwa wingi sana. Ukajiplonge mkaza vile nani alikuwa anausha banani ni siku.
Ya ile siku ya banana.
Muusha banani. Unakombrana? Anausha banani donc ile 100 francs 500 francs ta décrocher mon journée na kisha na 1000 francs siku na siku zifanana nake. Masiku zifanana nake.
Hazipana na
Huko siku yenyewe ulienda mtere, saa zingine unatoka fiasco. Jua tena wako hinga ule mamimu anahinga kule mabwate. Unakombrana? Naye kuna watu anapiga fiasco. Naye tu naye anapiga fiasco. Watu wanafika mkwata wanambuda, ya sikia yangu sikunywa soda nirudie kwa pale.
Alors,
Naye anapiga fiasco.
ndio.
Tanasikia na ile anahinga kule mabanana na situka na 1000 francs. Anapata kwa wakati akakuza mafuta yake, kasamona anapakala kwa mafuta yake. Mimi wewe ndio kama tu hauyapata tu, kama wewe anapatikana kule maanglo mwanzo ziko systematic, hawezi pata kameme wadada
Au tapata kitu.
Bon, ba changer.
Bon, ba changer, tusirêver.
Tusirêver. Na ile ndio chanson yenye tulikuwa tumefuata, tunasema vraiment merci Pat One kutuexpliquer chanson.
Ah oui.
Na Nene ametuexpliquer que vraiment ni cordonnier na kuzisha banane bakizitia fasi moya.
Ndio.
Itapana Na itachunga famille.
kitu. Ndio. Ndio.
Alors, je rappelle que Pat One iko marié. Donc, msianje jiuliza msee, est-ce que ule anayao nyumba kama ni nini? Non, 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 non. Pat One iko marié. Tutaongea kubile après. Mais pour le moment, tutafata kwanza, tutatayarisha chanson Subula yake yenye ilitoka dernièrement.
Ya Renel Shine. Subula. Pale sasa vitakuwa diri. Huyu hapo kama Maria huyu, kama
Atatuelezea kama inspiration ilitoka wapi.
Vraiment.
Bon, certainement non. Haiko kusema que mwenye haiko marié hana droit ya kukuwa na marafiki.
Ndio.
Oui, parce que tout se prépare, non? Sa wewe ulilunga,
sasa Simule alikuwa na watoto. Alikuwa ashazala, sasa tatomea kama zala.
Chanson Subula ndio tutaisavourer leo. Ataweza kutuambia kama na watoto nani. Ou soit peut-être aliona ba voisin.
Oui, tout ça.
Venye biko nagombana, vya vile. Ndio venye atatuexpliquer leo. Ou soit, bon, sa moya naye ashakuwa na nani, na anasema Subula.
Ashaonja maisha ya nyumba.
Alors, c'est la chanson Subula que nous allons balancer maintenant. Après cette chanson, nous allons revenir ensemble. Merci.
Top Studio.
It's me again, oh, Nenel Shine, oh. Say AMP on this one. Oh, baby, no, baby, no, baby, no. Wangamba, wangamba. Tulibanza nawe tukumakane. Mu bufumo bwaffe tuyagalane, tukwatagane, tuyambagane. Songa, mukwano, where are you?
The Max on the beat.
Kila mara watoto waniuliza, mbona baba umetuacha kwenye giza? Oh baby no, baby no, baby no. Subula, umenifanya yatima wa penzi na bado ungali. Subula, umeniachia watoto mpaka wakosa mavazi. Subula, nakuomba mpenzi, please rudi nyumbani. Ona vile nangaika peke yangu, nateseka na watoto. Ona maisha imeniweka kwenye choto, majirani wameniona potopoto, nimepangwa na majina ovyo ovyo. Baba, school fees na mavazi, baba, vyote vimekosa. School fees na mavazi, baba, vyote vimekosa. Oh, baby no, baby no, baby no. Subula, umenifanya yatima wa penzi na bado ungali. Subula, umeniachia watoto mpaka wakosa mavazi. Subula, nakuomba mpenzi, please rudi nyumbani. Kumbuka wapi tumetoka, na mbele giza imechomoka, na mwenyewe umeniweka, please don't push me kubadilika. Subula, ona vile nangaika peke yangu, nateseka na watoto. Subula, ona maisha imeniweka kwenye choto, majirani wameniona potopoto, nimepangwa na majina ovyo ovyo. Baba, Subula. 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 Subula.
Top Studio.
Voilà, merci Subula. Bote benye bashatoka déjà barudi. Nene vile. Kuko benye bashakimbia, sijui kama juu ya nini, soit iko na ba problèmes zabo, mais Nene la kose yeye anataka tuelezea hapa vyenye vinachaka Binye biliachaka kwanza naimba hii chanson et puis na binye binapashwa kuwa, parce que sa mtu anaprésente problème, anapashwa présenter aussi na mamoyen za masolution problème hizo si.
Ah oui.
Alors, Fatwa, tulikuwa na mclip tu haukuimba, tuliona tuimba acteur.
Oui. Ah oui. Mimi nilikuwa tu acteur tu, nilikuwa acteur complémentaire. Na kucompléter scène quoi.
Alors, oui, certainement gizi tulifuata chanson wenye ulikuwa kimbia.
Oui. Ouais. Ah, mimi niko si mimi niko.
Oui, c'est longue hizi chanson.
Ah, ndio c'est qui chanson.
Ulikuwa kimbia.
J'ai pas les deux.
Donc commentaire yenye tu tutakuwa na tutakuposer kama jua nini watu wanakimbia.
Bon, ndio voilà. Ile kabisa niko tayari kuposer.
Parce que ulikimbiaka na raison.
Ndio.
Alors Nene, tuelezee kwanza chanson Subula ulimbaka mwane gani?
Chanson Subula ni ya hii année, ilitoka hapa sasa hivi.
Ya yani. Hapa sasa hivi.
Oui.
Haya kawia sana.
Hapana.
Combien de mois au moins?
À peine 2 mois comme ça.
2 mois.
Audio.
Wow. Audio ilitoka 2 mois.
Audio 2 mois. Oui.
Vidéo après quelques temps.
2 semaines.
2 semaines comme ça.
Ah ouais.
Mais pas toutes les semaines.
Oui.
Voilà. Alors Subula ulijiinspire kunini kwanza? Nini jili tunaimba Subula?
Subula ni wimbo yenyewe niliimba nilisikia mklasi ya wale wa baba
Top Studio.
It's me again, oh, Nene Shine, oh.
achiwa C'est pas à dire que mimi niliachiwa na bwana, non.
Ndio, ndio.
Say AMP on
Mimi uliwaza
Oui.
this one.
Niliwaza
Oh baby no, baby no, baby no.
binalumaka selon gizo unaona. Binalumaka roho sana.
Wangamba, wangamba, tulibanze nawe tukumakane, ubufumo bwaffe tuyagalane, tukatagane, tuyambagane, songa mukwano, where are you?
sana parce que au lieu de mie nawaza maisha kusema maisha inashanjaka sana psychologiquement, donc mwili inakuwa stable parce que yeye baba naweza ongea
Did Max on the beat.
Kila mara watoto waniuliza,
saa mie papa wangu hivi na yeye ana baba ashaka waacha.
Ayo kama kuna bwana.
mbona baba umetuacha kwenye giza?
Non, non,
Oh baby no, baby no, baby no.
bababa wa kwa
Merci. Alors selon wewe
Fanya yatima wapenzi na bado ungali umeniachia watoto mpaka wakosa mavazi.
mwanamke mwenye aliachiwa sa ulimba ile chanson, unaweza mwanamke mwenye alishachiwa na bwana, comment anapashwa jitenir face à ile situation yenye
Na kuomba mpenzi please rudi nyumbani.
Ni situation compliquée sana. Il faut vraiment kuwa sentimental
Mm.
et puis après ya kazi pia hawezi kugharamia wale watoto.
Est-ce que Subula sa uliimba
Ona vile nangaika peke yangu nateseka na watoto.
ulikuwa na kamata kama papa watoto?
Ona maisha imeniweka kwenye joto, majirani wameniona potopoto, nimepangwa na majina ovyo ovyo.
Secret. Nanjo mwenye alikusaidia na ile nyimbo kuimba chanson?
Baba, school fees na mavazi, baba vyote vimekosa.
Ulikuwa mwa alikusaidia?
Oui, aussi
School fees na mavazi, baba vyote
Avec Fatwa.
bien sûr.
vimekosa. No, baby no, baby
Ndi Daidi
Na cameraman anafaka support sana.
no. Fanya yatima wapenzi na bado ungali.
c'était beau. Parce que ça ulikuwa na watoto na ulikuwa jisentir comme.
Umeniachia watoto mpaka wakosa mavazi.
Oui, vraiment, c'est ça.
Nakuomba mpenzi please rudi nyumbani.
Alors, Subula ni chanson yenye ya surtout bale ba mama banaenda.
Oui.
Alors souvent sa uliimba ile ulikuwa unauliza wamama ba nyumba makozi
Kumbuka wapi tumetoka na mbele giza imechomoka, na mwenyewe umeniweka, please don't push me kubadilika.
Oui, ilikuwaka mingi. Kuko bamama benye abo balikuwa nasema ke babwana balikuwaka babwana wanasaidia sa mtu mama yeye ndio yeye.
Ona vile nangaika peke yangu nateseka na watoto. Ona maisha imeniweka kwenye joto, majirani wameniona potopoto, nimepangwa na majina ovyo ovyo.
Mais maisha anakuwa obligé aende fasi kwingine, wabwana na akishatafuta kule vinachange
Baba.
Distance inakosa problème.
ya kazi kule, ya kazi anaenda kumfiance kule kule, anasahau famille yenyewe aliacha.
Je difficulté
Maanake mimi uliniachaka
Alors pas toi, souvent problème inapaswa kuwa gani si on répondait na quand même commenter pour les chansons.
Non. Ouais. Merci beaucoup. Bon, mimi niko pale unanipoza question yenyewe mimi niko naishi.
Problème yenye nakiaka watu ndio.
Wako comprendre? Mimi niko naishi kwa. Bon, bref bana ba baba wanaendaka. Makozi ni za mingi sana. Na kila mtu anakuwa na kozi yake. Mais surtout bon, ndajibaza sana kwa mama ba mama nyumba.
Top Studio.
Okay.
Mama ba manyumba ndio wanakuwa makozi zinachaka bwana wanaenda bakia. Tu vois que senye huko na huko mwanamke mbele ya mwanaume, ifo unajua kwanza mwanamke wako kwanza kwa wanaishia mbele ya mwanaume. Mwanaume ni mtu mwenye apendake kumfokea.
Ndio.
Ni mtu mwenye apendake ku donc il faut unakamata vyote vinakufanyiaka unavikamata en valeur.
Avec considération.
Voilà, unaconsidérer quoi. Mais sasa ndio kuna kwa mwanamke mwenye yeye peke anakuwa chanzo cha kukimbiza mwanaume. Juu ya nini?
Kinywa inakuwa ya mingi sana kwa mwanaume. Kila mtu anakosewaka. Mimi naweza mtao sasa leo nishavene mtao hapa nishahenga. Nishavene mtao femme kupale kuna ngati bo moi quelque chose itaonekana.
Ndiyo.
Kila siku iko dimanche. Leo si retrouver. Mimi nafika kupale. Bon.
Asikubude kama meme juu mekona.
Asinibude kama jilo nimekosa. Jana tulidamia.
Kama mmoja na mlikula haiko ya leo juu mtakufa.
Wa. Ah voilà.
Ndiyo.
Alors kuna vitu ya sawa na vile kuko watu wenyewe habana makeur, wanaume wa mingi habana maroza za ku supporter ya vile bwana.
Za kusupporter mabêtises za wanamke vile.
Bosana kwa vile pia kanamona ki iPhone na mimi ndio luka sawa wengine wanadiaka luka. Babili mwa wanabisha di luka, wengine babili yangu yuko Mahozede, wengine viko Makasindi, wengine viko Magoma. Kwa tafuta tu. Mtu mwingine anatoka kwake kwenye anastahili kukua, akashanje milima yake na nenda tafuta. Ah, wengine viko Mangorojipa, viko kule, wengine viko nalima kule ba mchele, viko na jidibria. Alors sasa nafika kwa wakati yenyewe par exemple napata kama quelque chose. Niko kule forêt. Sasa naona depuis nilitumaka ile semaine ndio nilitumaka diba. Hapa niko na senge. Tena ile mfalme kisi mimi namuua nikatuma hii senge nitamara. Anakanyaga kwa frère, ai wana senge yangu hiyo adanje mara mwana ingia mjazi. Bana pata pale ka 6.
Sasa mtu amtumia singe nasema hizi za kidogo.
Iza kidogo wewe afika kule nitoka na kule donge analeta unakumbuka. Vraiment, chini kuna sema baba ba mingi kama biko walifuata wenyewe.
Ndiyo.
Bashaka vivre le cas. Vraiment ni réalité.
Ndiyo.
Ni réalité quoi. Bongo unakuta mwanamke iko yulu, donge kinywa ni ya mingi sana. Donge ajua mwanamke wake kwenye huku. Unakomprendre? Ile surtout iko cause ya kabambi sana cha baba wanaenda potea. Mimi mwanamke mwenye iko na discipline, mwana pita kwa shanga. Bwana hata aende aye. Haende potea.
Ndiyo.
Juu kwanza bwana mwenye anafika kwake anakuwa unstressless. Eh? Donc anakuta stress inaisha, hata kama hakujimtruve bibi kisi tamutambure, unamuelewesha kwamba defa leo hakupata basi ndio vile papa tu, kesho courage tu, kesho tutakula ukamboka. Automatiquement ule mwanamke ule mwanaume wa vile hazienda. Akaenda tu ataka bibi yangu atakana kumbuka ndio anaamka asubuhi ai wanifahamu yangu. Mimi mwanaume mwenyewe iko mule moto. Yeye anasemaga rona kitabu cha anasemaga chiti ukabala fo.
Imetena.
Amebanda deja uliferio mu system. Unakwambia ukabala vrai mebanda deja paradiso muni muduni.
Ndiyo. Ndiyo.
Donc ndio vile wale wanaume bashaumba ndio wale bala kafo. Mimi nasema vipi? Ndio wale bala kafo.
Ndiyo.
Mais kuko jour on avant de plonger par exemple ça mie avant de plonger ya kubala. Ma confiance inakuwa mon cher. Star ma rebese.
Yeah.
Unarebile yangu pale unaisha.
Unaingia mai.
Unaingia mai. Bon alors. Ile kwanza ile tape kapita. Tena après pale kuna mas bo umejifunga donc bo unataka na chifuli pale umejifunga. Bon unaona ni roho ya kujidécider. Mezo si wa bwana wenyewe biko na maroza mimi ziko teketeke ndio wanashinyo wanataka wanapotea. Sana nikumbuka vya kupalata ya master zonga anatika la huko. Saa zingine ndakuta kule kademu kana mutambore paraporo kisi fame anajiraka. Oh. Ule ndio anapotea. Ule namepotea bi ndio wengine mwanamke mimi na conseiller. Mplace ya Nenel. Jue wewe anajua chachaka mimi nakimbia.
Mklipe anataka.
Anajua chachaka bwana anakimbia.
Eh.
Mwanamke mwasibashi basi sana ku bwana shaka enda, abrienda, abrinishiana bana. Umuntu mwenyewe nje batai. Ti jusqu'à ce que orange jiplonge umanjia mazenye aziko
Sasa mtapata kule chimaîtresse chengine cha kwambia chitu ai sasa bale kuko ka samaki.
voilà. Una comprendre? Na surtout mwanamke wa mingi wanaribiaka surtout hapa muuzi matereza msoko.
Okay.
Pale natia mkazo pale. Wamere mtanisikia fume vraiment mnisikizie. Mtanisikia mbaya baba mangu mtanisikizie.
Ndiyo.
Mimi nasema yenyewe tunapima kuona na kuishi mvile pale. Sio tuko ba cascadeur mvile.
Ndiyo.
Mama wengine biko namuona gari kwa mama mwenyewe ni mfalme libre. Iko tutere. Kuko mwingine mwenyewe alikia msoko na beat. Alipatia fami mwaka diba la ende jikire pale kwa wengine wa mere wanazujamba wengine maviatu vitu gani.
Unakunda mimi
Naye aende unakombra. Shake mwana kwa pressure yake mwana mfundisha kazi yeye ni femme libre. Iko kabisa anaishika kabisa na menaka life yake. Shake senye zingine na wewe master kwa cascadeur motao. Sawa na venant ah no il faut na mimi niache moi quelque chose kwenye femme unavenda mama 5000 francs vous sasa shapo mae ndio le master nichukudere amekuta kia ah vraiment nimejitrouver moi kuli tu gani niache 5000 kwenye femme anakia unamwachia rapport bwana utasota toka utoke mbio kwa msaa yule ndio kama demi ufika pale la petit va se retrouver shaka ule mweko pembeni anaona huyu bwana kwa bwana njoo
Ndiyo. Unaona Kademi akare kikwao ndi tukudere
acha kwela chikudere alikuwa kwa tara sio pale no anaso je tama 5000 ay 5000 francs
ti
Kwa pale kwa chekemo, donge chekemo ndio kujaribu. Mama. Ndio utaweza kabisa kuemea kule 5000 francs. Oriana naweza mbele kile msoko anaweza tu na 2000 francs naweza kuemea.
Mais
Anakuta mwingine mwiko yenyewe ideolojia na mwisho. Utaweza kuemea na 5000 francs. Amwe nakopesha 100 hata nyingine 5000 francs hata ni $5 unaweza kuuza kasamaki unaona anampatia. Hata za bure tu kupiga mko anampatia. Kumbe yeye alizipata mengine nje akuzipata naye mchato. Akuzipata mwingine na ushaka, sio kisa malengaza na ushaka wala uvyenye. Unakumbuka?
Alipata masource zingine.
Iko zingine masuri sio na libula lialeke. Iko atere libula lialeke mnunuko moya. Zile ni materme kwa. Libula lialeke mnunuko moya. Iko na mnunuko za mingi kwenye.
Ziko na
Oro huyu yeye mwenyewe kale kama kapitale ka $20 kenye bwana yake alimpatia, il faut aweze ku gérer kasi koskane kasi ishi.
kajere. Achendo za dejigana bwana chakabolo ndio.
Bo, unakombrana. Oro ule mwingine na wako WhatsApp pale. Sasa naye anajiassociate, anaanza furahia maisha, anaanza envier maisha ya yule mwenye ni family libre. Anaanza envier maisha yake. Sasa wewe mbona tuko tu na wewe na wewe tuko na kapitali kapata kangu hata akose. Kumbe kera ndemako iko special par rapport yangu. Ha, haujui. Si tuko na masysteme. Huku tuko na watu wetu donge. Bon, après pale ile wakati tu senye jaribu na Mungu anapenda kwenye huko Yesu si tu shetani anapenda kwenye kuko usalama aingie.
Ndio.
Après ile wakati tu appel kwa ule mwingine. Ah, bwana niko deja mposte. Ah, mposte boki mimi nakui. Anashawishi yule. Eh bwana. Sio kitu tupite taka sikre hapa pili ya ngoma.
Ndio.
Kasikre. Kumbe pia kana shakara mwingine pili yake. Yeye iko kipe. Sana ukiona utafahamu ya Mungu ile maana ya mvile kama beriki kama kasaka nini pale. Vitu gani? Chake bana nyota nako.
Se
Mbona sio ni aye. Sita nani mwa eh? Uni nani unainteresse pale na mimi?
Ndio.
Asebo tutaviongea para après. Banakuja kisikre pa pule vitu gani pale. Fame kwa yeye ndeka nyumba haya uzaka na kuku. Na muyomba nafika kwa pale narudia na bakeshekaza na likula akademi dongo walijikoche.
Basi
Shaka nakuta deja kuikala tu mu resto quelque part mara poulet. Chenga wenga bidevi kwa hivi. Ah!
salutation tika.
Salutation tiki. Kila mtu kuguya utakunya nini?
Ndio.
Bo mimi ndakunya mimi na mahaya usio mgeni. Mimi nakunya sikre hapana mimi na wewe mama.
Basi sikri hapana.
Sikre hapana.
Deja bana mkonga msimba pale.
Kunya msiba na mraro hayo. Simba na raro mbibi wa watu. Unaona bishawishi kizi vinakuyaka. Wale mama wale mtanisikize mama mangu, mtanisikize.
No.
Niko napima kugusia kama mimi kule saa zingine hiyo niko nagusia, nitapima kuchanger vya vile voilà.
Na makwe zenye ziko napita huko zinapata taji vya mingi ndio.
Alors sasa hivi inakuwa vile gisi unajua Biblia inasema mwanamke ni chombo cha basi.
Cheza hivi.
Udhaifu sasa pale unavamia. Udhaifu unavamia sasa pale. Sana ile sema hata chana. Huyu mwenyewe alitaka interesse, il faut na ajioneshe gizi naye ni homme quand même. Eba mnarudia, eba tutaona tena siku nyingine. Eba mere basi mtu utanani utauzia hata transport pa.
Transport.
Ara biko nyuma biko mavenia pili kutoka kwenye kwa hiyo wanashinda biba la transport. Papa chukulia anachaka 5000 francs. Chukulia anatoka mbula cha 5000 francs ya nini? Ya restauration. Biba la transport biko mavenia nyuma ya kwenye biko.
Deja maneno inaharibika.
Maana unaribika. Maana chombo cha dhaifu kinakuwa sasa.
Basi na mwanaume naye asemi kimbi. Affaire imekuwa ngufu ngufu.
Affaire inakuwa nguvu. Après pale bila alikuwa kisibo. Deja unaona image ndio inaendelea. Senye deja ishakuwa vile.
Ndo na gari gizi naenda ishatu mkwango tu. Fresh.
Automatiquement huyu mama alikuyaka msoko na biti nyingine. Anapata chishawishi chengine chinamupeleka mu vingine wenyewe habikumletaka.
Ndio.
Toujours kwa vie maisha ya teketeke. Maisha ya teketeke. Donge maisha ya teketeke hii hatu. Unaona mimi hapa? Mimi najisema hapo mimi niko musicien. Donge kuko vitu viwili wenyewe tofauti. Unapenda nionyeshe wengine wa musicien wenzangu kwa nini?
Ueleweshe ndio wengine wa musicien.
Vitu viwili viko tofauti ni nini? Kuko kipaji kia mtu unapewa kwa bure.
Ndio.
Sasa vile nene pale ulimpeleka Mungu kumbisha kupata kipaji. Eske ulikuwa hata niko kupata kipaji? Hakukuwaka.
Ndio.
Mimi kuna kuwa kazi ya moto. Yenye shalo na kwa masomo kasoma, uko daktari. Unaenda kaisomea.
Ndio.
Babako na mamako walizikazaka wakusomesha. Wanakutafutia kazi. Kipaji ya kulipewa na safra. Sasa mimi hapa, mimi niko marketer. Mami ngamsema ananicheka, kali kajona kwa akajua, stari bakarto kichwa mtu gani? Tofauti ya vitu viwili watu hawaijuaka kuko kazi na kipaji kia mtu. Nene niko pale iko nasoma.
Ndio.
Disipe hapa anakuwa mwa agronome.
Okay. Oh.
Tena ni engineer ni docteur. Ingénieur voilà.
Wow.
Anakuwa engineer.
Félicitations.
Mimi enda je crois que mwezi wa 9 atadefendre.
Wow.
Sitamwambeshe juu tuko nafanya naye kazi ya muziki na mara mwa engineer donge nene vile Ingénieur ya agronomie.
Wache.
Uvutie pembeni. Hapana, papa na mama balibosaka juu ya kwa agronome.
Ndio.
Mais kipaji yake ni muziki. Huko tuko tunaishi ni nguvu sana kugeuza kipaji kwa kazi. Ni nguvu sana.
Ndio.
Tuko na jidémener zile maœuvres za mko naona.
Na situation yenye tuko nayo.
Voilà. Tuko na jidémener zile maœuvres za mko naona, tuko nafanya hivi. Niko kwenda kule mama pori ya mwana bana makarton shawa tena dibal tena producer il faut tena filmer. Juu ile ni kipaji yangu, il faut nichigombanie nacho. Mpaka pale ya kuwa kazi yangu. Kazi yangu niko marketeur. Nene liko pale iko nasoma, kazi yake ni masomo. Mais kipaji yake ni muziki.
Ndio.
Alors kesho mtu wa roho mzuri sasa vile papa Adekam. Par exemple papa Adekam. Papa Adekam anakuya sema ukazi kukipaji yako yenyewe uko nayo. Mimi napenda nigeuze kazi. Unaona?
Ndio.
Mimi na ulenge jidébrouiller wewe peke kule.
Ushajikazania kwanza.
Kipaji yako juu ifanye nini? Ifike ku top. Shaki bwana unaangazia ndio unataka star, une étoile qui brille. Mais ulianjaka na hakuna mwenye anaweza kusoutenir ukuwe star. Juu unajua kama utakuwa nani wa kesho.
Ni kweli.
Mais lakini ndako masomo babako liko na vipi mtoto wangu atakuwa daktari. Uko na tafuta vile vitu mbili. Unako masomo babako nani mwana wetu oyo ni munganga ni doctor. Si ndio?
Ndio.
Lakini kipaji unakuwa na ujua utakuwa nani wa kesho. Unabose sasa unatoka unafika mu niveau zenyewe magari washafika hapo wakubwa yetu na avia kama maisha hapo.
Unaviaka kwanza star gani?
Mimi.
Solo.
Bon, mimi idole yangu ni Dr. Jose Chameleone.
Merci.
Big salute. Dr.
Voilà.
Jose. Voilà.
Vraiment, c'est une bonne chose.
Voilà.
Oui.
Alors senye binakuwa vile kwa vieux maisha yenye haufikie ni mbaya sana. Tunarudia pale kwa wale wa mama pale kulikuwa naongelea. Tukata wapi? Mimi naongea vya mingi sana mie. Tena nakuwa na ndio hizi kwanza mingi wakati na wakati
Ni ma idées za mzuri zenye uko napana parce que ni vitu vyenye vinapaswa saidia aussi la société.
Voilà. Société, voilà. Mimi naongelea sana.
Comme musicien, ukikuwa nakosea vile, tant mieux.
Voilà. Ndio.
Parce que certainement kuko batu wenye babiko na waza wasema South Africa kuna mamudu babile mtumie basi kwa boro wa hivi.
Vitu mwa vibao. Mais aussi.
Yenye tunajua sana.
Ouais, merci beaucoup.
Sasa unatuambia vitu vya form donc vya ndani vya msociété.
C'est Ndio. Ouais.
Ça veut dire ni vitu vyenye uko naona na comme griot wetu, musicien wetu, ni vitu vyenye unapasha relater nyuma na sama unaimba subula, donc tuna comprendre effectivement.
Ndio. Voilà.
Effectivement.
Bon, bref, watu bashakaelewa muziki mbaya.
Ndio.
Juu watu wanajua que kukuwa musicien d'abord ni bangi.
Ai, mboga kafuta nene.
Ah. Kukuwa musicien ni kukuwa
Nenel, c'est bon, pale Nenel wazi que souvent parce que kuku benye balibaribishie certainement kazi yenye mnapasha fa ni kuarranger ile njia tena.
Voilà. Bon, ndio pale kwa yetu, ndio pale sasa. Ndio pale sasa. Vitu vinaivya pale.
Ndio.
Unaona kuko wenye wanajua que bon, nikirudia kidogo mwepoke ya nyuma kidogo na ndagusa makushe zote. Unaona sema taximan balianjaka, sasa taxi anjaka inakuwa kazi.
Oui, c'est ile njia sana.
Je crois que ba taximan na bawake na mtaximan usikia mtaximan alilunga na ni nguvu sana.
Ndio.
Mais leo wana améliorer. Bashakuwa ba responsable. Bashakuwa watu taximan na kila semaine ba taximan balungishaka. Wazazi huko kule vile kule mkatili kuna niona wanashuka tashuhudia.
Ndio na
Siko na inventer na nile na je crois que ile ni kweli. Na shia vile wa musicien kule nyuma anakuwa yake musicien au shi musicien ni banji au mwanakali ya banji hapo ni mafuta banji. Vraiment mimi sipenda ba para batoke mwa ile baache ile ma idées zenye balikuwa nazo.
Baache ile
Na certainement senye tulijiplonger mu maisha yenye ko officiel, yenye ko responsable. Bon, unasema
Balianja kucroire, est-ce que watu walikucroire? Sasa ulilunga.
Bon, ilikuwa film mara ya kwanza.
Wengine walikuwa wanaanza ni clip uko unacheza.
Dote kwanza ilikuwa video. Dote ilikuwa video.
Ndio tulikuwa video.
Basi mara nilikuwa na film dote sasa video taka.
Sasa seha uko na fa clip.
Oui, ba mingi babila huko bashine ndio na mfoto peke bana film maisha sita kwa namna gani? Ha. Hayo sio Ni réalité nishaoa.
Ni réalité.
Unaoa, mbona magrako ba musicien wetu na yua wao waka magrako ba Mr. Paul wa nani? Nisema si mimi siko Mr. Paul. Mimi niko Pascal. Mimi niko Pascal. Mr. Paul anaye ni nani yeye?
Bon, na sasa ulilungaka.
Pale sasa film inakuwa.
Utuanjie kwanza pale. Pardon, question moja inatatukia pale. Sasa ulilungaka.
Ouais.
Je proposais maman mariage.
Est-ce qu'elle croit là facilement c'est ni mariage en réalité?
Bon, en bref, unaona huko vitu vyenyewe vinakuwaka.
Ndio.
Wanasemaka aspect haiko njoo.
Sura sura.
Voilà. Donc mie kuenda anakwenda lunga na mama wa taifa Nadine Masika.
Merci.
Kwanza d'abord alikuwa kachenye niko mbalimbali ya venye kazi ya mwenendo bonge hali yangu. Juu na kwa mtu mwenye na panele, juu ashavala pantalo. Asha unasahau ke iko nafanya ya baitaka ni kama ni terme gani? Donc look.
Quand femme
Voilà. Look yake inakuwa pantalon. Ai signifie que mnene ni mbaraga.
je ne vais pas.
Juu anavala pantalon.
C'est pas ça.
C'est pas ça. Tu vois. Donc mie sasa na nafika kupale huko. Mimi nilikuwa mie sifanye hypocrisie maisha yangu.
Unafika na dread tu.
Bien, franchement. Locks acha hii nilikata. Nilikuwa na locks afia kumgongo, voilà.
Ni mrefu ndio.
Afia kumgongo. Bon père iko pale, belle mère iko pale. Ah, karibu baba. Mimi naingia mnyumba. Na kwa mrani. Jua mimi nilifanyaka vile. Sikupenda kuchanger look. Juu natafuta chenye niko chana tafuta hapa. Nipenda nikuwe wazi. Wazazi wa madam bajue kazi, wajue mtoto atenda na mtu gani. Mimi wakina kaira ka vile wakinikaribisha vraiment ke karibu sana.
Ah, patron.
Nijua nini kaka?
Ndio.
Mzee ni mtu mkubwa, basi eli sio mkulu. Aka kama basema na jina chicho mwingine terme mchana mchigana sirti ndio nazoea.
Ndio.
Eli sio mkulu awadugala wala ba kale kanwa ndio kanaona kumosha mkubwa. Donc mzazi yeye unaweza kuwa sasa gisi huko. Mais akakuishi mu quelques secondes tena huyu ni mtu wala haiko mtu. Una comprendre? Alors sasa wakaniishi wakajua mbona. Mais sema na kwa ba voisin wanauza mama kwe. Oyo una kazi akwa roho wa osho nzuri unaona.
Oh, Champs-Élysées.
Nene kwe. Ani boyo yo mo kwe. Aya! Yo mira maseka, yo mira maseka.
Comment problème?
Tena bibi yangu njo maseka wa kwa. Maseka wa mama. Yo mira maseka mo yo. Ba mère ba kudécourager, bana décourager.
Ndio. Leo mmefahamu miaka ngapi na mko marié?
Nimefanya mwaka mmoja na miezi 3.
Wow, félicitations. Na mtoto.
Ah oui. Mtoto deja iko pale. Joseph Nanti kwa.
Bon.
Joseph Nanti ndio.
Merci beaucoup. Antoine, merci kwa chanson Subula. Nous rappelons que ba téléspectateurs wa mingi wangana tuma ma message zao.
Ouais.
Basishangale basiwazi kama tunabasahau, kutakuwa wakati yenye tutazisoma parce que nous avons encore tout le temps.
Ndio.
Tuko na wakati yote juu tuweze kusavourer hii wakati. Alors Nene, tumemaliza chanson Subula, bametuexpliquer ma problème moya moya zenye zinapashwa kuwa.
Oui.
Ah, j'espère que bon quand même ça unaimba ile chanson umepata maarguments za wanaume wengine wenye wanapasha tuma. Tunasalimia Bienvenue mu boutique La Colombe sur bâtiment Oasis ou Bienvenue iko parmi ba sponsor ya ba musicien bamoya bamoya. Papa Bienvenue alisponsoriser notamment Kodim ko parmi batu biko na encourager Kodim ya batoto itoshe déjà ma clip parce que Butembo leo dès le bas âge déjà mtoto iko naimba na anakuwa na clip yake.
Vraiment. Vraiment. Ndio.
Donc c'est déjà quelque chose mon art yote ya musique tunasema vraiment merci papa Bienvenu.
Merci beaucoup, bienvenue.
Ndiyo.
Ouais.
Alors kunakuwa na mwingine mwana anasema seme bonjour kaka, mie niko hapa Dynamique kutoka Lusambo. Yeye analomba chanson ya Elegance au ya Ferre Gola ifurahishe kila mtu kwa njia yake, bila kusahau Papa Kizito na Papa Jarmael pale Kukape Kalimbute. Bonne journée. Tunasema merci sana. Kunakuwa venye wanatusalimia ku WhatsApp, anasema ba aevite mwevite, anasema kweli na anasema mingi yote yenye tunapasha.
Merci beaucoup.
Anasema cha kosa anakosa, aseme mimi nakosa kama ni mcontredire aye. Anasema kama na contredire aye.
Merci beaucoup. Kama nakondolia pasha kondolia tu tuko mndeba kwa.
Basi ni débat ouvert, kila mtu mwenye kunatufuata.
Ouais.
Kunakuwa mwingine anasema sasa dada alishakaimba mamiziki ngapi? Alors voilà la bonne question Nenel yenye utaweza kutujibia. Depuis que ushanja imba, ulianja kaimba kwanza mwane gani? Usiku unapashwa jirappeler
Kuimba nilianzaka musique na niko na 4 ans, mais avec IMP ça fait presque une année.
musique. Inani?
Ouais.
Mumefanjo inani na mko nimba nyimbo.
Ndio. Wewe ni mwimbaji wa chisomo wa nguvu sana. Oui.
Alors ulikuwa unaimba mkanisa gani?
Kanisa wa Adventiste.
Adventiste. Uko Adventiste.
Oui, je suis adventiste du 7e jour.
Wow. Merci sana. Na tu essaies quand même de respecter ma norme zote za Adventiste. Un peu.
Oui, quand même.
Quand même. Merci. Alors, kuko nyimbo moja yenye tutafata na tukukamata ka petite pause na mbemu. Ni chanson yenye mpaka je crois zamani, no?
Bon, haiko totalement ya zamani sana.
Imefaa combien d'années?
Imefaa au moins 2 ans.
2 ans.
Ouais.
2 ans na mwidi za kama shatosha za mingi, si 2 ans kiko mingi.
Ah oui, manyimbo ni za mingi sana, manyimbo ni za mingi sana.
Sana. Na audio mko nazo za mingi.
Maaudio ndio toto. Toto toto vraiment.
Problème ya nini amtoshe ma clip à chaque fois que mnatosha nyimbo?
Bon, unaona problème ya muziki ya Butembo en général ya Congo, hatuna finance. Culture na katala. Finance haiko kwa pesa, mbongo zate.
Makaratasi.
Makaratasi haziko.
Alors tutapata kwanza hii clip na batatuelezea effectivement na mbemu message yake.
Ndio.
Après le message maintenant tutaongelea kile yenye mnachunga ku gouvernement, mnachunga ku watu pa.
Vraiment, vraiment bon. Ndasalimia kwanza watu yuko tufuata sai. Nasalimia manager Peter Jorma.
Manager wako.
Manager Peter Jorma.
Ah bon?
Najua sai vraiment iko online, iko naangalia vitu kisi viko naendeka.
Merci sana.
Bonge Kasereka, famille, naona papa Adekame, papa Kamabu, MGTB, boutique numero 85.
Wow.
Ule ndio mtu mwenye kuna garamia leo muziki ya AMP. Papa Kamabu mu boutique numero 85 MGTB, anausha accessoire, téléphone. Président Mousso, Président Chichi Chilombo, donc partout vous êtes big salut quoi.
Le peuple d'abord.
Ah oui, le peuple d'abord.
Voilà. Nous allons suivre d'abord la chanson puis on va revenir ensemble. Merci.
Ouais.
Patiwane yerakomya onze bagambe. Patiwane yerakomya onze bagambe. Patiwane yerakomya onze bagambe. Salute Mzee Simon Sirti AMP. Nambemu tuna watoto mina kwenda kulima, maisha ni magumu, wacha nikwende ili tuishi vema. Nambemu tuna watoto mina kwenda kulima, maisha ni magumu, acha nikwende ili tuishi vema. Nakwenda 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 nakwenda. Kwa inajua umeshanga mpango huu umetoka wapi mama? Kwani sijawahi kueleza hata siku moja kwamba kuna siku nitaenda, lakini jua kwamba kuna sababu inanisukuma kwenda kulima. Mwenyewe si unajua kwamba nilifukuzwa kazini na mpaka sasa sijajua kosa langu ni nini. Mpenzi ni amini, nikubali mimi niende shambani. Hivi nakwenda kutafuta maisha yako na watoto wangu. Nambemu tuna watoto, mimi nakwenda kulima, maisha ni magumu, acha nikwende ili tuishi vema. Nambemu tuna watoto, mimi nakwenda kulima, maisha ni magumu, acha nikwende ili tuishi vema. Nakwenda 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 nakwenda. Nina imani kama kule shambani nitapata, lakini hapa nimeona matata. Tulikuwa kwa nyumba ya kupanga tukafukuzwa kama takataka, basi mpenzi kubali niende saka. Tulikuwa kwa nyumba ya kupanga tukafukuzwa kama takataka, basi mpenzi kubali niende saka. Kwani maisha ya leo ni matata, kila kitu pesa kinataka, basi mpenzi subiri tutapata. Nina imani tutapata na maisha yetu yatabadilika. Mbemu tuna watoto, mimi nakwenda kulima, maisha ni magumu, wacha nikwende ili tuishi vema. Na mbemu tuna watoto, mimi nakwenda kulima, maisha ni magumu, acha nikwende ili tuishi vema. Nakwenda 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 Ekiri Petrole, Jideo Musakamba, Papa Japon Ina Dedo, Mumbere Mwenge Rembe, Roger Okiame, Papa Kabuyaya, Environnement, Enrique Mungembe, Rama Ramazani, Donadiki, Jason Lights, Kelby R&B, The Machine, Jeff OCC, Gloire Madesu, Komanda Gerard, Papa Kalambaye, Onesime Malimingi. Mbegu, tuna watoto bila kwenda kulima, maisha ni magumu, wacha nikwende ili kesho tuishi vema. Na mbegu, tuna watoto bila kwenda kulima, maisha ni magumu, wacha nikwende ili kesho tuishi vema. Nakwenda nakwenda, nakwenda, nakwenda nakwenda, nakwenda.
Bemu, toujours musique avec un message. Donc haiko kusema si ni watu wenye viko naimba. Mwingine anasema bonjour à ces artistes. Félicitations aussi à eux.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Ils se distinguent à travers les messages.
Merci beaucoup. Wow. Nikujua hata basi, nikujua hata kipindi cha basi.
Anasema ni Ekasa depuis Makobel.
Merci beaucoup. Toutes les fans de Makubebe, vraiment, du cœur avec vous.
Voilà. Vraiment anasema message munajidistingue ma message parce que kila chanson yenye tumebalancer ni za mingi.
Ouais.
Bengine banazifataka mu Africa Music, ni émission yenye tunapitizaka chaque 17h45, mais pour le moment programme il est changé genre ma match. Mais émission est à revenir après ma match, est à revenir.
Voilà. Voilà. Ouais.
Aussi, il y a top 10 et top 20 ya Butembo yenye tunajipréparer d'ici là na zitatoka. Avec ce message, on croit quand même que ziko sana parce que non, parce que ndio parce que kwa watu wenye biko naimba machanson na kusema mimi nasema je usije kiko naimba nini finalement.
Hatuwezi kosa maplasi ya kwanza, tunapata plasi zote, ya kwanza, ya pili, ya tatu au ya tano. Bon. Unaona muziki nayo iko pale.
Ndio.
Muziki ni kwa gisi unapenda kujiexprimer. Juu muziki iko mjare yote. Ukapenda wewe unakuwa ukiimba tu vitia vitia nataka kukurana kutoka na bafana wa vitia vitia kwa tu. Bafana wa vitia vitia nao viko hayo tu. Muziki iko na fan fanatisme kila kushi.
Ndio.
Kila kushi. Juu par exemple, naweza fanya exemple typique kwa muziki wenye tutaweza kuona ba célèbre ba danger, sasa vile ba Diamond Platnumz. Bafana ke balanjaka nabo wengine bashaka toka. Juu bashaka changer genre ya muziki. Unaangalia saa Monidol kwa Dr. Jose Chameleone. Bafana yake wenyewe alikuwa nao bashaka ongezeka.
Ndio.
Par exemple unakuta muziki yake donc anafanya vitu vyenyewe vita motiver de plus. Cha alifanya leo ukachifata, akafanya kesho tena kinaongeza fan. Kwa muziki inaongeza mafan, inapunguza mafan.
Ndio.
Mkushe wengine, wengine wanapanda, mwingine kushe, mwingine kushe, wengine wanashuka. Par exemple muziki yangu mimi, najua hizi muziki yangu ni ya baba. Muziki yangu mimi ni ya wazee.
Ndio.
Donc mafani yangu ba bien. Kisa sababu siseme sina mafani ba jeune niko nabo, mais benye biko na ideologie mwa hivi. Zuko kwenye hizi fika watantua kwa maji. Nikani par exemple mimi na imba hizi manyimbo zetu ziko nafuata hapa.
Ndio.
Mimi nazimba sawa wapi sawa. Nenda zimbia sawa par exemple mu bar quelque part. Mulevi gani atasikia atapenda asikie ile nyimbo Nambemu. Itamsaidia nini? Mulevi gani atapenda asikie Usireve. Niko na kwa reaction kwa na usireve hapo. Mais quand même un papa mwenye responsable atekala kwa ku TV, anafuata kwa TV, play Usireve, anakala kwa makini.
Responsable. Oui.
Hata penda tingizikana, angalie gisi nini nitafa.
Ndio.
De même que ba fille, Manel Shani muziki yenyewe wanafaa. Iko na kushe mwe fanatisme mwe iko na kushe mwe venyewe babasha fanatiser. Abu donc baba mingi sana ni watu wale wenye kuna akili mwa hivi ndio wanaweza kufanatiser. Ba fille mwe wale ba courageuse ndio watamfuata, ndio watamfuata sana. Ule pia ananianguraja ka de please. Unakomranda. Kuna ko kale kama mimi nako kale kasika kama nikashire kana mpaka kitu ile. Paka na master ngosha ni kwa jua lo nyimbo yake bia vi.
Benye na ndio. Patson, kuko message yenye nasema merci kaka kwa émission. Vraiment ule kaka aendelee vile.
Merci beaucoup.
Nimemfurahia sana, suis Luc Kusalo Touche chez Jirese Amutiri.
Wow. Merci beaucoup wafanya Mutiri, vraiment big salute à vous. Du cœur avec vous.
Mwingine nani? Mwingine anasema bon après-midi kaka, asante kwa kipindi. Ni Arsene kutoka kwa Hotel Baobab. Kuna furahia kipindi parce que uko na bagusa. Alors pour le moment tumefata na Mbemu.
Wow.
Difficultés zinakuwa kama maisha. Selon message hizo una transmettre.
Nilisema bien avant, c'était une surtout société. Tunafanya kama voilà.
Unaenda na mko comprendre société yote na ma difficultés zote.
Bali nipoza question kwa ile chanson na Mbemu. Asili na Mbemu, aske ulifanyaka no shanya, no sha.
Patiwane kerako myote bagambe, patiwane kerako myote bagambe, patiwane kerako myote bagambe.
Tena Mbemu niliimbaka na sia wazaka kama ndawa. En vrai dire, na sia wazaka kama ndawa. Donc na sijui hata. Mimi nilizaliwa niko na inspiration kwa hivi zingine ziko tofauti na zingine. Ma inspiration zangu zinakuwa tofauti hata mu muziki surtout.
Salute the Simon Sipi AMP
Mais inspiration yenyewe wale wengine hawako ba kuinspire. Tu vois kwa vitu wenyewe unaishi uko mtoto, mais lakini langage yako inakuwa ya baba.
Tuna watoto mimi nakwenda kulima, maisha ni magumu, wacha nikwende ili kesho tuishi vema.
Ah, donc unaishi kwa mtoto, mais sasa unaongea aka kaka bwana kako kana kalere donc mtoto mdogo mimi naongea sana watu wakubwa.
Na mbegu tuna watoto mimi nakwenda kulima, maisha ni magumu, wacha nikwende ili kesho tuishi vema.
Ndio vya sawa vile.
Nakwenda
Inspiration
Voilà.
nakwenda
Inspiration yangu mimi ilikuwa surtout mimi hata na kwa masomo na mimi nakuwa ndio maana ile jina Patwa.
nakwenda nakwenda nakwenda
Ile jina Patwa nitoka kwa masomo.
nakwenda.
Ndio.
Kwa najua umeshanga mpango umetoka mama,
Mimi jina yangu mimi Kasereka Kaniki Pascal.
Wow.
kwani sijawahi kueleza hata siku moja kwamba kuna
Ndio jina yangu.
Alors merci sana.
siku nitaenda,
Ouais.
Tulikuwa nasema nene?
lakini jua kwamba kuna sababu inonisukuma kwenda kulima mwenyewe.
Tulikuwa nasema propos ya chanson ya Mapezi ces derniers temps.
Si unajua kwamba nilifukuzwa kazini na mpaka sasa sijajua kosa langu ni nini.
Parce que alisema lijaka mnaimbaka kanisa.
Anaimbaka mkanisa na leo tu.
Na mpaka leo.
Mpenzi niamini, ukubali mimi niende shambani,
Kia mkatazaka hapa. Ni juu watu wa mingi
Ndiyo.
ninakwenda kutafuta maisha yako na watoto wangu.
wanawazaka ukaimba nje ya kanisa huko Mungu.
Voilà, Nenele ndio atatujibia hapa.
Tuna watoto mimi nakwenda kulima, maisha ni magumu, wacha nikwende ili
Nene, est-ce que on changer système haukutoka mkristo unaingia mwingine?
Hapana, nilichange système ya kutransmettre message.
kesho tuishi vema. Na mbegu tuna watoto mimi nakwenda kulima, maisha ni magumu, wacha nikwende ili kesho tuishi vema.
Sikukatala kanisa, sikukatala nini, nilichange transmission ya message yake.
Nakwenda nakwenda
Juzi ndio tusoma.
nakwenda nakwenda nakwenda
Oui, ça fait kwa kanisa budogo.
Ulisoma.
Oui.
nakwenda.
Bon, en fait, tutaelewana bien pole pole.
Ouais.
Nenel, unaimba profane. Sa unaimba profane. Famille inaacceptaka ile muziki
Hawakuaccepter
Nina imani kama kuna shamba nitapata,
sans presque facilement. Pourquoi?
parce que ça a changé.
Banawazaka est-ce que sa unaimba profane banawazaka yani péché?
lakini hapa nimeona madada. Tulikuwa kwa nyumba ya kupanga tukafukuzwa kama takataka, basi mpenzi kubali niende saka.
Ile ni idée yenye kila mtu iko nayo huko. Uimbe profane ulianza kwa mwelele, ushakatala Mungu.
Na souvent par exemple sa unaimbaka so banawaza zambi kwa wapi mwile somo?
Tulikuwa kwa nyumba ya kupanga tukafukuzwa kama takataka,
Mais là, c'est là le problème.
No, wewe unapaswa ulizo sema kameme bazazi yangu banakatalaka hii muziki parce que msubula nilimba binifa zambi, zambi inakuwa kwa wapi msubula bon par exemple.
basi mpenzi kubali niende saka. Kwamba ni maisha ya leo.
Hamuna zambi hapo.
Abaona ki hata zambi. Metu bana critique ke ni zambi.
Hapo. Oui, aussi ma idée parce que wazazi wanakuwa viko na watu viko nakia waambia, oh, ule kitu tunaona pale tu atakuwa Freemason, pale tu nini, si wengine walianzaka, make naye iko naendea tu kule kule.
Ndio pale. Donc ile ndio problème.
Anawaza muko ba frima.
Oui.
Mon cher. Problème ya kabambi sana tu Afrika. Ile problème ya tuko Afrika.
Na nyinyi mshakitika basi msema tuite tu.
Mais wanasemaka mtu akwa profite kwao.
Ndiyo.
Alors shie tunafaaka hii kazi iko sawa na kisoda. Hatuna salaire, tuko na salaire, tuko na transmettre message. Un jour siku tutapitaka leo ni mamission zingine ni marchive zinabakiaka.
Ndiyo, ni marché.
Je crois que émission iko kwa enregistré.
Ndiyo.
Un jour siku tutapitaka tuna par exemple tunakufa. Batangaliaka tulisaidiaka nini communauté.
C'est ça. Ma œuvre zenu.
Mais nezo sasa wazazi mimi walipoza babangu question. Sasa nilifanya mariage. Nakumbuka un certain mon ami Nixon Katapala.
Uliungana mkanisa?
Ndio.
Kanisa gani?
Kanisa Katoliki. Padri alinionyesha
Ukatafuta barua ya baraza, mkaenda kwa mafundisho.
vraiment nilifanyaka mafundisho 6 mois. Nikaenda mavisite zote zinastahili. Visite ya akili kuangalia kama siko mshiri nilifanya.
Sasa ile nyenye mageliajiaka hapo.
Wala visite sasa. Unjo mtarajiwa nani basaka kama nini mtarajiwa kama mulunga mtarajiwa. Uko na katerme pale. Daktari asi wanapima eh. Fanya kichwa yako sema eski. Ile ni wewe hivi. Jiba shona luke mtu gani kwa pocket nini ambo.
Wanasema wewe utakuwa mwenda wazimu.
Vraiment huyu msika naye kunaona mtu tunaye.
Naye kono nauza.
Sasa napima. Bana cha kushangaza mimi walipimaka benye apimaka bengine kwa mimi.
Ndio.
Walipimaka na madrogue.
Sasa usiku ya jidrogia.
Chake sasa kwa nasoma ile maboro pale wanapima alcohol 0%. Ba sasa via usito na mtu mkubwa.
Et ça c'est vrai quand même.
Sasa anamwambia mtoto wako hana alcohol, hana na drogue. Il faut mumpatie dawa kuongeza alcohol ambapo no.
Nakosa.
Mzazi pekee asema. Kwa sababu tirike hakuna hana alcohol.
Bon, hapa kwa question yako. Mwingine anasema bonjour Yaya, merci pour l'émission. Qu'est-ce que signifie Nambemo? C'est Rebecca depuis Cavitero. Bonjour.
Merci beaucoup Rebecca. Nambemu signifie numéro 1. Numéro 1 wangu kuchunga watoto mimi nakwenda kulima.
Ok.
Ah oui, Nambemu ni Kiganda, Nambemu numéro 1.
Voilà, je crois que Rebecca amejisentir à l'aise.
Ouais.
Mwingine naye anatuandikia niko nawafuata 5 sur 5, ni Eveline kutoka Chikungu. Merci kwa émission. Anasema merci sana. Alors, Nene,
Oui.
leo est-ce qu'on approche ingia Mungu?
Oui, ce n'est pas interdit.
C'est pas interdit.
Kuimbia Mungu haya lakini ile question quand même.
Non, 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 parce que question yangu ni nini?
Formuler phrase
Alikuwa mkorali.
iko mkorale. Est-ce que nasi tu ni korale no?
Na mpaka sasa hivi
Mais oui. Eh bwana. Nasi yetu ni AMP ni korale.
haiko gospel.
Gospel ndio nini?
Ya kuimba machanson évangélique
Bajema sikia zile machaso évangélique ni watu gani?
ni ba Kristo.
Bajema sikia za AMP ni watu gani? Nabo ni Wakristo.
Ni ba Kristo na wenye wabiko ba Kristo effectivement.
Acha nikwambie, wafana wetu wa mingi ni Wakristo.
Oui.
Wafana ba Nenele wote mais oui.
Nene, nene naichika.
Benye walikuwa na muziki, benye wanamusikia mkwaya kule ya Chisomo. Na wewe unamsikia mkwaya huko AMP. Ni wafani yake ndio wale wale tu. Enda yeye huko wenyewe basha present kushinda jinsi alikuwa mchisomo kwa mfano.
Bon.
Message hii message haichagui. Message iko nafanya leo. Haichagui kushi. Pasteur iko kupale, iko nafuata FM chini imba. Sobola, lakini kana kama kwa anapata nice CJ akaona ongea kesho mchisomo. Haona kisi deja nani amefundisha pasteur quelque chose.
Evangelisation ndio
Evangelisation ndio ile no?
Oui.
Evangelisation ndio ile. Donc en bref ni iko na évangéliser doublement par rapport à alikuwa mchisomo. Juu mchisomo hapo kila mtu anaenda mchisomo. Kila mtu kwenye anaenda mchisomo ile samedi service kwa nataka soma hapo. Mimi nasoma kwa dimanche.
ndio unasoma dimanche. Yeye.
Na mimi kila
Est-ce que mon musique on me permettre ka respecter sabat? Amwambie msibi.
vraiment shia kwetu vraiment tuko wa responsable. Tuko wa responsable. Muziki tunafanyaka, je crois que wenyewe wanafuata wanashuhudia kidogo wenyewe wameona. Unaona basi baba wanaona mwenendo wa mtu ndio anamteraira mwenendo wako kama. Juu unaweza kuwa unajifanya sambla mimi banaona ba kando akawa sero umroni mbandi. Unakombrana? Donc binye tuko nafanya muziki tuko nafanya, je crois que wafanya biko naona. Na banaangalia est-ce que muziki tuko nafanya iko responsable?
Merci.
Voilà. Donc mimi nakuonyesha kwamba des fois Nenele kwenye iko na évangéliser plus que kwenye alikuwa. Juu muziki ya Chisomo inapita kwa radio zimwa zimwa ya Mbotembo. Unajua hivi? Zimwa zimwa zile ziko ciblé ni za kukonte. Même musique populaire inapita kwa radio zote.
Donc alichanger tout système ya kuevangeliser.
Ana popularité, donc anaongeza popularité njoo, anaongeza popularité, population yote sikie évangélique.
Ah oui.
Évangile niko nafaa. Je nakwambia réellement, réalité. Pasteur mwenye akaikala kupale, anafuata Moto TV, anaona nyimbo Solola. Ni ile saa ni samedi, tuka préparer misa kesho. Asha kosa teme.
Vendredi. Bo ukitokea tena ba samedi ba dimanche ndio.
Voilà. Asha kosa teme. Anaona lakini ana inspiré. Automatiquement nene na njoo mwenye amefanya kisomo cha ile journée. Kisomo cha ile siku na chitoka mkichwa wa Nene. Oro ni rare sana Nene kutisha kisomo ile maneno pasteur ende kwa watu wote. Juu mimi nasomea baze, mimi nasomea mutiri. Hapata sikia limoya. Mimi lakini chenye Nenele ameongea kwa radio, kwa Moto TV imepita, watu wote wamesikia. Anaevangelize mara moja kushe yote inasikia kwa limoya.
Merci sana Patwan.
Ouais.
Patwan. Ye wakati kuna tukimbiza sana.
Ndio.
Alors pour le moment tutakuwa obligé parce que tumekawia na tumemaliza kudécortiquer zote.
Ouais. Ouais.
Kama chanson zezingali.
Ouais.
Zingali ni préparé.
Ouais.
Machanson zitapita après huko émission ya quelque temps ya kidogo sana banita grand reportage yenye tutafuata nani ya artiste Benye biko najenga manyumba déjà mu mabouteille.
Ndio. Ndio. Ouais.
Imaginez-vous. Donc d'ici là tutafata, après ile tutaacha wengine basavourer ma musique zote bazisavourer, puis tutarevenir prochainement.
Ah. Ouais. Ndi.
Alors avant de conclure l'émission, je crois que muko invité ku concert.
Oui, merci beaucoup pour les questions.
Oui. Inakuwa concert siku gani?
Concert iko le dimanche le 27 ku Versailles.
Okay.
Concert avec mon petit frère nani Shadai Mfalme avec Wafalme Team atakuwa ku Versailles dimanche vraiment.
Wow.
Et condition, je crois que président alisema tuvale makashi.
Kashine. Ndio.
Sasa wengine wasikie na mna makashi wasikie na maske.
Ndio, anaweza sema
Msikie mshajimaske ipo tunakujua tu unakia na kashi ile tunajua tu ni fulani. Juu na mwele occasion mtu wale baba kuchomola ma telefone watakasha jimaske sana juu utamjua. Il faut tuvale makashi ne condition cache ne. Rendez-vous ni dimanche le 27 pale ku Versailles. Tutakuwa pale AMP, donc sisi mko tunaona hapa na El Shine. Paton Antivirus tutakuwa pale Limoya.
Ndio.
Mkie msavure muziki ya bien, hii muziki ya conseil, muziki éducatif tutaimba pale Limoya kwa
Za ma message tu.
za ma message.
Ndio. Na message ya mtu kwa mtu mwenye unapaswa salimia hapa tuende kunene.
Oui, watu wa kusalimia ni mingi sana, surtout nasalimia bafani bote wenyewe kwa tufuata na wenyewe
Merci. Mwingine, pardon, avant uendelee, mwingine anasema merci pour l'émission, ule kaka iko intéressant kabisa. Napenda nijue pourquoi alimbaka na Mbemu de Roger Malumalu depuis Kalemire Mzaka. Mais Roger bashajibia kule question. Donc apati wana hata jibia tena kule question, alijibia parce que ni mfano.
oh, vraiment.
Alors benye unapasha salimia.
Ouais. Bon, wenyewe napasha salimia ni mingi sana wale wote ba Roger, ba nani wote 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 wako fuata émission na basalimia.
Ndio.
Mais aussi mimi na encourager wenyewe biko na travailler sai sana kule chini mu matere partout bachokobere ba wenye biko maboutique ya commercial kwa tufuata sai partout partout kwenye biko tufuata vraiment.
Ndio. Ndio.
Merci. Shie tunaomba tu mtusoutenir. Soutien yenu njoo itatuacha tunafanya vya maana. Tuko na vya mingi sana venye mnaweza penda tufae. Na leo tuko na penda tu exploiter mais binakosa njo force ya kutusoutenir.
Soutien. Ndio.
Mimi nasalimia aussi papa kama bu mu boutique numéro 85 mu GTB. Donc ule ndio producteur wetu officiel mu niveau yetu kama leo.
Merci.
Nasalimia aussi papa Muso Musondolia, Chichi Tshisekedi Chilombo kwa. Big salute à vous Jano Katavali, ba DJs bote ba kuma radio partout. Big salute nani Sadiki Malolero mon ami, Big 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 Stone. Big salute à Suzuki Manduma.
Ok.
Mr.
Merci.
Faba El Miracle. Je salue aussi manager Peter Jorma, Bonge Kasereka, Vani, Joël Malonga.
Ok.
Je salue aussi mon ami Bifket Selecta, number 0, nouveau marié.
Ok.
Ah oui, nouveau marié. Ouais.
Wow.
Et aussi David Kalupa, big salut à vous.
Merci beaucoup.
Je sais que vous comme terrain, tutaonana. Big salut.
Ndio.
Erasme Bongilo, merci beaucoup.
Merci sana.
Ouais.
Alors nene moya kwa mwisho quelques secondes tu.
Na leo ungetasalimia madam.
Ulisahau madam.
Ah, sikumsahau, yeye nitamsalimia.
Okay.
Ni mamake.
Oui, premièrement, merci kwa bafani wote wenye kunatufata.
Ndio.
Je salue mes parents, mon père Kasea Kambaweka, ma mère Geneviève, aussi mama wa taifa,
Oui. Merci.
Merci beaucoup.
mama Nananti.
Ok.
Mon père aussi.
Oh, merci sana.
Mon père aussi.
Ndio.
Moussa Mundenga Sindani et maman à la maison là, vraiment je sais que tout va bien.
Mhm. Voilà.
Ouais.
Merci beaucoup mesdames et messieurs, c'était l'émission. C'est tout qu'on a savouré période mwa mzuri, kwa wakati kama mzuri, il faut tunajua ba artiste wetu. Mnafuata mashaso zao, bamingi bananiambia katia usireve, tutumie usireve. Bametuexpliquer hayo, tumeleta wenye walimbaka mwabaona en direct. Je pense que ça ne sera pas pour la dernière fois parce que nabo ni kazi yabo kukuya ongea na bafane ba ni kazi.
Wow. Ouais. Ndio.
Donc ni devoir yenu kubauliza ta kama mko na message zingine za kutuma mnanitumia.
Ouais.
Merci beaucoup. À la présentation, c'était Charles Kabuyaya. La réalisation était rassurée par Grâce Kiunirwa. Le rendez-vous, c'est dans la prochaine. Merci. Au revoir.